Ndugu yangu anafanya kazi kule MCO akawa wanafunza shule ya Kibiogo, anakwenda kwa jina Harrison Tarisa.
Nani?
Mwalimu yuko pamoja nasi siku ya leo.
Asante sana
Hapa Harrison, ana sana.
Mi soket yo mangen.
Huyu tajiri adaiwi, yeye anafanya tu kukumbusha. Asante sana, kazi nzuri. Iwapo tutakuwa tunafanya kazi nzuri sana pale. Wanafunzi wa Sosho vilevile. Haya, wacha tuone mambo itakuwa inakwendaje msikilizaji. Tuone mambo itakuwa inakwendaje.
Wanafunzi wa Sosho kuja hapa kwenye kuna speaker.
Wanafunzi wa Sosho tafadhali tujeni hapa kwa spika. Mzee mzima na Hashon ya Kidi, jamani, salamu zimfikie. Huyu ni legend wa Bugar, legend wa Silver Stars, legend wa Kimuron. Jamani, alifanya mambo kwenye mechi ya Governors Cup. Mashallah, mzee mzima wa Chebe.
Penalty shootout.
Haya, wacha tuone mambo yatakuwa yanapendaje msikilizaji. Hapa wanasema ukitaka kumuua nyani usimtazame kwenye uso. Manake machozi yanavyomtiririka, makamasi yanavyomtoka, asha kumsima tu utakuwa unamhurumia nyani. Acha tuone iwapo tutakuwa tunachungulia chungulia upande wa pili, manake
Hii Bugari imeenda naye.
zaidi. Haya, wacha tuone mambo itakuwa inakwenda vipi. Watu waketi chini tafadhali, tunaomba mashabiki waketi chini wakati ambapo tunaandaa penalty shootouts. Haya, itakuwa ni zamu ya mwana yes. Kapkoros watakuwa wanapiga ile penalty ya kwanza. Kasisi wa michezo, utupe penalty ya Kapkoros.
Kapkoros anakuja kupiga penalti msikilizaji, Hamza Kimbo. Penalti ya kwanza kwenye mechi ya siku ya leo, fainali ya Kimuron Open Tournament. Anakuja kupiga, anashika Hamza Kimbo, referee anasema kwamba niko safi, iko galo tena kwao. Atucheche nyuma, anakuja
Wanakuza player kwa nini sasa?
Anafaisha wanasema siku ya nyani kufa miti yote iteleza, msikilizaji. Shaka wakati ambapo tunajiandaa kupiga penalti kwanza kabisa. Jamani, mashabiki wa Bugara, jamani, tusiharibu mchezo, tuweze tu kushabikia. Haya, wacha tuone ni zamu ya Bugara, mchezaji Caleb.
Jamani, tusiingie uwanja, tusiingie uwanja.
Mwite Caleb Korir, huyu Lamine Yamal wa Bugara. Wacha tuone Lamine Yamal wa Bugara anajulikana kama Caleb Korir, anaanza kupiga dua, mwenye kunemesha na rudi nyuma hatua chache, anakuja huyu ni Caleb, anasema twende kwao sasa. Refa anakuja kule, hatari kule, anapoteza msikilizaji. Hapa mambo mazito, anagonga chuma msikilizaji pale.
Namwangalia rafiki yangu
Ambaye ni mwalimu mkuu kule maeneo ya Kapsara, rafiki yangu Mr. Chebet. Jamaa muungwana sana jamani.
Pili anakuja kupiga Kapkoros. Kumbuka kwamba ni Kapkoros wamesafiri takriban kilomita 10 kufika maeneo haya ya Kimuron.
Yes.
Kucheza kwenye Kimuron Open Tournament. Wakacheza siku ya jana kuonyesha mchezo mzuri. Siku ya leo basi sema kwamba siku ya jana aliposhuka Stella hakushuka na mikosi. Hatua chache nyuma. Hawa ni Kapkoros na mashabiki wao. Anasema twende kwao, anakuja kule, funga bao safi,
Bao safi, bao safi, wanafunga vijana kutoka timu ya Kapkoros. Kwamba wamepoteza moja, wakafunga moja na Kapkoros. Wacha tuone mambo yatakuwa iwapo watakuwa tupa ya kupanga ama itakuwa ni ya kuchemsha. Naona mashabiki wa Bugari wanashikilia roho.
Wanasema tunakuaminia tuone mambo itakuwa na kwendaje. Hii ni shootout. Mashabiki roho mikononi jamani. Haya, namuona shabiki mkubwa sana muite Timo. Namuona Yao. Namuona Tanya anashikilia tama. Haya, anakuja kule center referee na kwanza anakuja kule. Bao safi msikilizaji, anamtuma goalkeeper Kisumu msikilizaji, anapiga mpira kule Isinya. Bao safi.
Amefunga bao safi, bao la kipekee, bao kwa kiustadi. Kijana huyu kutoka timu ya Bugar, tuone itakuwaje. Kapkorosa Goalkeeper jezi nambari 1 anashika Hamza Kimbo, anasema twende kwao, anakuja kule, bao safi.
Zamu ya goalkeeper. Sasa pressure inaelekea kule maeneo ya Bugara msikilizaji. Wacha tuone mambo yatakuwa kwenda vipi. Pressure inaenda kwa Bugara, wacha tuone. Naona mashabiki wanasema tuombea, naona imbo wanasema tuombea kwa jina la Mungu, jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, wanasema amina jamani. Haya, wacha tuone mambo itakuwa msikilizaji pale. Namwangalia rafiki yangu ambaye ni mwalimu mkuu kule maeneo ya Kapsara, rafiki yangu Mr. Chebet. Jamaa mungwana sana jamani.
Pili anakuja kupiga Kapkorosa. Kumbuka kwamba ni Kapkorosa wamesafiri takriban kilomita 10 kufika maeneo haya ya Kimuron.
Yes.
Kucheza kwenye Kimuron Open Tournament. Wakacheza siku ya jana kuonyesha mchezo mzuri. Siku ya leo basi sema kwamba siku ya jana aliposhuka Stella hakushuka na mikosi, hatua chache nyuma. Hawa ni Kapkorosa na mashabiki wao. Anasema twende kwao, anakuja kule, funga bao safi.
Bao safi, bao safi. Wanafunga vijana kutoka timu ya Kapkoros. Kwamba wamepoteza moja, wakafunga moja na Kapkoros. Wacha tuone mambo yatakuwa iwapo watakuwa tupa ya kupanga ama itakuwa ni ya kuchemsha. Naona mashabiki wa Bugari wanashikilia roho. Wanasema tunakuaminia tuone mambo itakuwa na kwendaje. Hii ni shootout. Mashabiki roho mikononi jamani. Haya, namuona shabiki mkubwa sana muite Timo. Namuona Yao. Namuona Tanya anashikilia tama. Haya, anakuja kule center referee na kwanza anakuja kule. Bao safi msikilizaji, anamtuma goalkeeper Kisumu msikilizaji, anapiga mpira kule Isinya. Bao safi.
Amefunga bao safi, bao la kipekee, bao kwa kiustadi. Kijana huyu kutoka timu ya Bugar, tuone itakuwaje. Kapkorosa Goalkeeper jezi nambari 1 anashika Hamza Kimbo, anasema twende kwao, anakuja kule, bao safi.
Zamu ya goalkeeper. Sasa pressure inaelekea kule maeneo ya Bugara msikilizaji. Wacha tuone mambo yatakuwa kwenda vipi. Pressure inaenda kwa Bugara, wacha tuone. Naona mashabiki wanasema tuombea, naona imbo wanasema tuombea kwa jina la Mungu, jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, wanasema amina jamani. Haya, wacha tuone mambo itakuwa
Awe toka bana.
Hapa ni mpira, utamu wa mpira. Tuone mambo itakuwa kwendaje. Ni zamu ya kijana anakwenda kwa jina Kibet. Wacha tuone mambo itakuwa inafanyika vipi. Anaanza Kemba msikilizaji, anamwangalia kwa goalkeeper. Anakuja Kibe, hatua mbili za mtu mzima. Anakuja Kibe, hatari, anapoteza Msikilizaji, anagonga chuma msikilizaji. Hapa mambo mazito. Anapoteza penalti. Anapoteza penalti. Mashallah. Pressure inakwenda kwa Kapkorosa. Pressure inakwenda kwa Kapkorosa. Walk of pride. Kijana mdogo kweli kweli. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu naye neemesha baraka kubwa kubwa na ndogo ndogo. Mwenyezi Mungu uliyetuma mwanao akaweza kufa kwa ajili ya dhambi zetu, tukuletea mzigo wetu kama Kapkorosa. Mimi na ngozi ya peperu iliyotengenezwa ikafilingwa ikapigwa msasa, msikilizaji, baada ya kufunza jina lingine likapewa jina mpira. Amsa Kimbo Kapkorosa anasema twende kwao. Referee sema twende kwao, anakuja anapiga mambo mazito, inaokolewa msikilizaji, mpira unaokolewa, unaokolewa ule mpira msikilizaji, kutoka shimo la tewa. Hapa mambo yanaenda sare. Yes, pressure in Bugari. Pressure kwa Bugari msikilizaji, wamepata mawili, wamepoteza mawili. Acha tuone watafanya nini. Haya, asante refa anasema twende kwao. Wanaendelea hatua 2 3, msikilizaji, anasema twende kwao, twende kwao. Acha tuone, hawa ni Bugar. Wanasema mashabiki tu, acha tuone mambo yatakuwa kwendaje. Jezi nambari 5 mgongoni kama sijakosea. Haya, wacha tuone mambo yatakuwa kwendaje. Mashabiki wa Bugar wa mkononi.